Sema sakata ambalo lilikuwa linaumiza vichwa kwelikweli vya wadau wa kabumbu nchini Tanzania hatimaye jana limefika tamati baada ya Azam FC kumtangaza Feitoto kuwa mchezaji wao baada ya makubaliano ya pande zote mbili, kwa maana ya Young Africans pamoja na Azam FC, na hatimaye Feitoto akaweka kandarasi ya miaka 3 kuitumikia Azam FC mgongoni akiwa amevalia jezi nambari 6. Sasa jana utambulisho ulikuwa hivi, tumsikie hapa mtendaji mkuu wa Azam FC Abdulkarim Amin Popat juu ya swala hili la Feitoto na wao kwa upande wa Azam FC kipi ambacho anatueleza.
Kwa utiifu kabisa nichukue fursa hii kwanza kwa niaba ya Azam FC kumshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kulimaliza hili swala ambalo limechukua muda mrefu baina ya mchezaji na klabu yake ya zamani Young African. La pili nichukue fursa hii kuwashukuru Young African kwanza kwa kumaliza sakata lao na mchezaji, lakini pia kuitikia wito wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na pia kwa kutusikiliza sisi ambao tumeweza kufikia makubaliano nao Yanga, tunawashukuru kwa hilo. Na kwa kumalizia, mpira ni umoja na mpira ni udugu. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri Young African kwenye michezo yao inayoendelea na kwa msimu ujao. Kwa hiyo kila laheri kwao, tunawashukuru sana.
Mpira ni umoja, mpira ni undugu, na kitoa shukrani za dhati kabisa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na viongozi wa Young Africans kufungua moyo wao na kufungua nafsi zao na hatimaye jambo hili kulikamilisha kwa uweledi kweli kweli. Je, mwenyewe mchezaji Feitoto anasemaje? Huyu hapa.
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka tumefikia wakati huu, na pia napenda sana kumshukuru Mheshimiwa Rais kufanikisha hili jambo. Kwa hiyo namtakia kila laheri katika majukumu yake, na Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki kwa kulimaliza hili jambo. Sina mengi ya kusema, nasema asante sana Mheshimiwa Rais, na nazidi kukuombea dua, Mungu atakujalia kila laheri. Na pia napenda sana kuwashukuru viongozi wa Yanga pamoja na mashabiki wake kwa kipindi chote ambacho tulichokuwa. Kwa mimi nawatakia kila laheri, mimi bado naipenda Yanga na nawapenda, asante sana. Na pia watu wengi wanauliza kwamba ile pesa ambayo iliyochangishwa inafanya nini, au kuna watu wengine wanazungumza mitandaoni kwamba hela sijui turudishe pesa zetu sijui na hivi. Pesa ni sijui nani aliotoa na nani ambaye hajatoa. Kwa hiyo mi pesa nitachofanya nitaipeleka kwa watoto yatima, nyingine nitaipeleka msikitini, nyingine nitaipeleka kanisani. Kwa hiyo wasio na wasiwasi kuhusu hii, si haki yangu, ni haki yao na siwezi kurudisha kama walivyotuma. Kwa hiyo mimi nitachofanya nitapeleka sehemu ambayo kwa watu ambao wenye uhitaji. Kwa hiyo wasio na wasiwasi kuhusu pesa yao, nitafanya hivyo. Asante sana.
Kabisa kabisa, huyo ni Feitoto akitoa shukrani za dhati kabisa pia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Young Africans bado anaipenda, lakini pia akitoa ufafanuzi juu ya pesa ambazo watu walikuwa wanamchangia ili aelekee kule CAS. Tayari hapa ametoa maelekezo, atapeleka kwa watu wenye uhitaji, watoto yatima, lakini pia atapeleka msikitini pamoja na kanisani ili kuhakikisha kwamba kitu kinakwenda sawa sawa. Nikianza na Nasra Alfani, hatimaye sakata limekamilika na kukamilika kwake limekamilika kwa uweledi wa hali ya juu kwelikweli. Nasri, tumejifunza nini katika sakata hili tokea mwanzo mpaka jana linafika tamati? Karibu.
Kwanza alhamdulillah limeisha na inaonekana limeisha kwa wema kiasi fulani.
Ndio.
Hakuna mtu ambaye ameangukiwa na adhabu kwa pande zote mbili ama zile penalties za hapa na pale, lakini licha kwamba limemalizika, lakini kuna baadhi ya mafunzo ambayo yametokea kwenye sakata hili. Ni mgogoro mkubwa, kuna hasara inawezekana imeingia kwa pande zote mbili, kwa club na kwa mchezaji mwenyewe.
Ndio.
Mchezaji amepoteza muda mwingi sana wa kuitumikia kazi yake uwanjani. Nafikiri ni kama nusu na robo ya msimu hajautumikia, na hajautumikia labda si kwamba alikuwa na majeraha ama alikuwa na sababu yoyote, ni mgogoro tu ndio ambao umemweka nje na kuitumikia kazi yake.
Ndio.
Sio kitu kizuri kwa mchezaji, lakini vile vile ni hasara kwa club.
Ndio.
Huyu ni mchezaji ambaye wameanza na season wakiwa na malengo nayo. Coach alikuwa anaamini kwamba ni mchezaji ambaye atakuwa naye muda mrefu kwenye kikosi. Kila kitu ambacho alikuwa anakiandaa kuelekea season hii ambayo inaenda kumalizika leo hii, alikuwa anaamini atakuwa na Feisal, lakini ghafla hakuwa na huyo mchezaji. Na kuna muda hata Nabi mwenyewe alikuwa anazungumza kwamba kuna sehemu anaona ina shake kutokana na kukosekana na Feisal kwenye kikosi. Kwa hiyo ni vizuri sana kufata utaratibu sahihi, licha ya kwamba Hakuna namna ambavyo unaweza ukaifuta hii migogoro yote isitokee kwenye football, lakini tujaribu kupunguza ile migogoro ambayo haina ulazima kama hii ambayo imetokea kwa Feisal na Young Africans. Ni vyema zaidi kufata utaratibu. Limeisha, lakini kuna nyanja nyingi sana ambazo wachezaji wanaweza wakawa wanaziangalia mikataba ambayo wanaisain, kama imefikia mahala ambapo wanataka kuondoka, kuna njia sahihi ambazo wanaweza wakazitumia kuweza kuondoka, sio kuanzisha migogoro ambayo itaiweka club kwenye hasara na itawaweka wao binafsi yao kwenye hasara.
Okay, Binde, kwa wewe unatueleza nini juu ya sakata hili?
Yes.
Limefika tamati, lakini kwa upande wa mchezaji pamoja na waajiri wake wapya, lakini pamoja na waajiri wake wa zamani, namna ambavyo sakata hili kwako ulikuwa unalifuatilia, pengine wito wako ni upi?
Ya, nafurahi kama alivyosema Nasri, sakata limeisha, ni kitu kizuri.
Ndio. Ndio.
Hicho cha kwanza. Cha pili, tunarudi katika maisha yetu ya kawaida, kwa sababu kuna muda ilikuwa unafuatilia hii sakata mpaka unaboreka, hujui nini ni nini, kila mtu anaongea cha kwake, huyu anavutia huku, anavutia huku.
Yeah.
Haikuwa na afya sana kwenye mpira wetu, pia kwenye kipaji cha mchezaji, kwenye management ya Yanga pia kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinaendelea sometimes mpaka vina image ya club sometimes inakuwa katika doubt, lakini pia mchezaji alishafanya ma interview na nini, vitu vikawa vingi ambavyo vina confuse watu.
Yeah.
Mwisho wa siku tukawa tunatoka kwenye focus ya kufuatilia mpira, maana sisi wengine tunapenda kuangalia ambacho kinatokea ndani ya pitch. Haya mambo ya masiasa ya nje ya pitch hatuyapendi sana. Kwa hiyo limeisha kwa furaha, Azam wamefurahi, Yanga wamefurahi, wamepata mzigo wao, mchezaji kafurahi, kaenda sehemu ambayo moyo wake upo kwa sasa, japo anasema Yanga naipenda, lakini mwisho wa siku huko alikoenda lazima kaifanyie kazi kile kitu ambacho amekifanyia, amekihitaji. Lakini pia nilichofurahi kitu kingine, Fei alikuwa na malalamiko yake kuhusu mkataba na nini. Jana nimeona live akiwa na watu wengi pale wakimsimamia kusaini mkataba, maana yake amesaini kwa moyo mmoja na hatutegemei tena kusikia malalamiko huko mbeleni. Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri na tunahitaji hivyo, na wachezaji pia wajifunze, wawape watu nafasi ya kusimamia, lakini pia waache vitu viflow vile inavyotakiwa.